Nchini Nigeria uchaguzi waendelea katika sehemu ulipocheleweshwa. Putin asema upelekaji wa silaha Ukraini ni ushiriki katika vita. Na Scholz kutembelea kampuni za Ujerumani India na kukutana na wataalamu. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameuelezea upelekaji wa silaha wa mataifa ya magharibi nchini Ukraini kama ushiriki katika uhalifu nchini humo. Putin ameiambia televisheni ya taifa leo kuwa mataifa wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO yalikuwa yanaipatia Ukraini silaha zenye thamani ya mamilioni ya dola. Amedai kuwa upelekaji huu wa silaha kwa namna fulani ni ushiriki katika vita kwa sababu Kiev ilipokea silaha hizo bila malipo na hivyo mataifa ya magharibi yanashiriki katika mashambulizi dhidi ya maeneo ya makazi. Mataifa ya magharibi yamepinga mtazamo huo mara zote. Mwaka mmoja tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Putin ameendelea kuonyesha mataifa makubwa ya NATO kama wavamizi, akidai kuwa lengo lao ni moja, kuvunja muungano wa zamani wa Kisovieti na sehemu yake muhimu zaidi ambayo ni shirikisho la Urusi. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema ataizuru China mwezi Aprili na kuisihi Beijing kuiwekea shinikizo Urusi kukomesha vita vyake nchini Ukraine. Macron amesema jana kwa ukweli kwamba China inajihusisha katika juhudi za amani ni jambo jema na kuongeza kuwa amani inawezekana tu kwa kusitisha uvamizi wa Urusi, kuondoa wanajeshi wake na kuheshimu mamlaka ya mipaka ya Ukraine na watu wake. Alitoa matamshi hayo kandoni mwa maonyesho ya kilimo mjini Paris. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia alisema Ijumaa kwamba anatumai kukutana na mwenzake wa China Xi Jinping, akitaja hilo kuwa muhimu kwa usalama wa dunia.